Yes, moja kwa moja kutoka Konde Gang HQ, sehemu pekee ambayo Ibraah, Cheed, Anjella, Killy pamoja na Harmonize ni sehemu yako ambao wanatamba hapa, na niko na Ibraah mkali wa nyimbo ya Rala, na of course Rala imetoka sasa hivi na siku moja inafanya vizuri kwenye platform zote za kuuza muziki, haswa YouTube ambako rekodi imesimama inajieleza. Dakika 30 zilitosha tu kufikisha views 300,000 na zaidi. Chinga, nakwaje?
Bana fresh na kwaje bro?
Kama kaa.
Nyama sana mwanangu.
Bwana, hongera sana. Rala ni bonge moja la hits na umevunja rekodi zako na umeweka rekodi zako kule YouTube. Hongera sana.
Thank you so much bro.
Maswali yalikuwa ni mengi sana baada ya kuachia ile lyrics video ya audio ya Rala. Watu wakasema video itakuwaje? Promo za video zikaanza, finally video tukatoa bonge moja la kichupa. Plan yako imefanikiwa vile ambavyo ulikuwa unatamani Rala iwe?
Nadhani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mtu anajipangiaga mwenyewe, kwa sababu napoimba kitu ambacho naimba niko mwenyewe na naamini kwa mashabiki ndio watu wa mwisho kwa kuhakikisha mziki ni mzuri au ni mbaya. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo yangu nafanya vizuri na panapo majaliwa tukishamaliza mwezi mtukufu salama, basi tufanye mchakato wa albamu na nyimbo ziko nyingi, alafu nahisi kama time yeah, tuna time pia yes.
Kwa nini maswali yameendelea kuwa ni mengi kwamba Ibraah ana tabia ya kununua views kwenye YouTube kutokana na ile comeback ambayo wanaifanya baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, ukitoa ngoma inabutuka, views wanakuwa ni wengi. Kwa nini kuna tendency ya manunuzi ya views kwenye YouTube?
Anayeongea hivyo akili timamu kwanza hana. Unajua automatically mtu inabidi wewe mwenyewe yani uangalie kitu ambacho unakiongea kina mantiki. Je, kipo katika engo gani? Sasa let's say wewe unaniambia mimi video yangu kwa nini isifikishe wale viewers wakati video ni nzuri, nyimbo ni kali, nimezingatia uandishi. Sasa yani sijui yani wewe unatakaje? Basi labda mimi unataka tu mimi nisipendwe. Ni jealousy tu labda yani. Yeah.
Video ya Rala imefanyika vile ambavyo ulikuwa unataka?
Yeah, of course, lakini kuna vitu kidogo vilimisi kwa sababu ya muda pia. Yeah, kuna vitu ilibidi nitoke niende nikashoot sehemu nyingine, lakini muda ulienda na ukizingatia sasa hivi mwezi unakuja huu hapa, nikaona subiri nishoot tu ka video kangu haka. Hata kama kuna vitu vimepungua, lakini na imani na nilichokiandaa kipo vizuri. Inshallah video inafanya vizuri na nyimbo imekuwa so yeah.
Bwana Ibraah ni moja kati ya wasanii ambao wapo Konde Gang, lakini pia wanawekewa mkwanja mrefu sana kwenye kazi zake ambazo anazifanya hususan kwenye audio na videos.
Yeah, of course, kwa sababu watu wanawekeza hela.
Ibraah anapendelewa sana kuliko wasanii wengine.
Ah, sio kweli. Kwa sababu sasa hivi naenda kama miezi 6 au 7 sijatoa kazi sasa. Nimepisha wasanii wengine wafanye kazi na waonyeshe watu, kwa sababu unahitaji kuonyesha watu. Yes, lazima uonyeshe watu ulicho nacho ndo. Yes. So
Collab yako na Brackets kutokea kule Nigeria, ni watu wamejiuliza sana maswali. Imekuwaje Ibraah kawaza Brackets, kwa nini sio wasanii wengine? Japokuwa tumeona collab nyingi za kimataifa, wasanii wengine wa nje wamefanya. Kwa nini tulifikiria Bracket kufanya nao kazi?
Mimi napendaga sana kuweka heshima. Ukizungumzia Bracket ni watu ambao mimi nimewasikiza wakati niko Lukokoda huko mbali huko ndani ndani.
Bado kabisa.
Bado kabisa, yani mimi naimba yoli yoli kipindi hicho. So wasanii wako wengi, nimefanya na wasanii wengi. Wewe unafikiri yani chipukizi wote wale wa Nigeria mimi nishindwe kufanya na watu ngoma, si nitakuwa mimi naumwa sasa kipaji changu hakifanyi vizuri. Yeah, so wasanii wako ni wengi, lakini tumeanza na wakubwa kwanza kuwapa heshima yao kwa sababu ni wakubwa. Yeah, lakini wasanii wako wengi, wengi sana. Yeah, sio wawili, sio watatu wala sio wanne. Yeah.
Safari yetu ya Nigeria mwaka jana imefanikiwa kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Nadhani ni safari kubwa. Ni safari kubwa kwa sababu imefanyika mengi makubwa. Yeah.
Mengi hatujayaona bado.
Na hamjayaona na mwezi kuyaona mpaka niruhusu kuyaona. Yes.
Kwa nini hatujaona video yako na Joeboy nyimbo ya Wawa, na ni takriban mwaka mmoja mpaka sasa hivi? Kuna mashabiki wanajiuliza kuna tatizo hapo kwenye uandaji wa hiyo video na Joeboy.
Unajua mziki ni biashara eh? Alafu so kuna time ya mziki huu na kuna time ya mziki mwingine pia. Mimi nadhani tufanye tu kama tumeifunika kwa sababu pashafanyika vitu vingi ambavyo amefanya Joeboy Tanzania, so enough, inatosha. Yeah.
Au fikirii labda kumtafuta ili muweze kukamilisha hilo au kufanya project nyingine tena Joeboy?
Bado labda tukafanya project nyingine hapo baadaye baadaye kidogo kwa sababu ya kibiashara pia. Yes.
Kwa nini unapenda kufanya collab na Harmonize?
Kwa sababu ni msanii ambaye anajua kuimba, anajua kuandika. Yes, na ni mkubwa. Yeah.
Albamu yako ambayo tunaiona stories zinakuwa ni nyingi sana. Mashabiki pia wanaulizia hiki ambacho unakiandaa ni kitu gani, wategemee kuona aina gani ya album kutoka kwa Chinga, kwa sababu wasanii wanatoa album kila siku. Sasa kwa Chinga yeye tutegemee kitu gani kutoka kwake?
Mi nadhani albamu yangu itakuja kuwa albamu ambayo itaingia kwenye tunzo ya mwaka ujao, au kama kutakuwa na tunzo, sababu mwaka huu nadhani ndo hizi, si ndio? Au kama zipo za mwisho wa mwaka, nadhani itaingia kwenye tunzo, kwa sababu ni albamu ambayo nimechukua muda mrefu kuiandaa, na ni albamu ambayo nina uhakika kabisa Ibraah watu ndo watamjua pale vizuri, Ibraah ni yupi, Ibraah ni wa aina gani, Ibraah anaweza kufanya nini, Ibraah nini hawezi kufanya. Yes.
Labda mtu akimuhitaji Ibraah kufanya naye kazi, nahitaji atumie pesa nyingi sana kumpata.
Sasa hiyo ni management, sio mimi, huko sipo kabisa.
Ha?
Yeah.
Mama J anaendeleaje Ibraah?
Mama?
Mama J.
Mama J ndo yupi huyo?
Mama J, Mama J, Mama Jaydan.
Mrudi mwaka jana?
Mashabiki wanamuulizia Mama J anaendeleaje bwana baada ya ukimya muda mrefu.
Karudi mwaka jana bana.
Eh?
Dah, sorry bana brother, simu yako unaangusha.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Bwana Ibraah, Ibraah ametenda wema bwana, simu yangu bwana ngoja niiweke ndani huko. Isije kaniangukia. Unamisi sana Briana, shemeji yetu Briana unamisi sana baada ya kuondoka Tanzania.
Automatically katika mahusiano ya Konde Boy yoyote sijawahi kuwa na ukaribu na mtu yoyote, yani sijawahi kuwa na ukaribu na shemeji yoyote. Niko mbali sana na maisha ya watu, niko karibu naye kimziki, kimawazo mengine tofauti, lakini niko mbali na mahusiano yake. Yes.
Kutokana na hiki ambacho Harmonize amekuwa anakielezea siku chache zilizopita, labda kwako Ibraah ili kugusa kwa namna gani? Mtoto wa kiume kuelezea hisia zake za kweli kwa mtu ambaye anampenda, kwako wewe ilikugusa vipi?
Hizo ni hisia za mtu, na hisia za mtu waga zinakugusa tu kama zilivyomgusa. Kwa sababu kaelezea tu ukweli, kwani kusema ukweli kwamba mtu nampenda ni dhambi? Yeah, kwa sababu angekuwa bubu ungesema domo zege, kasema. Yeah, kwa ni hisia zake, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anapenda, na kitu ambacho anakipenda bro katika hii dunia sio mwanamke tu, kitu ambacho unakipenda uaga hakifananagi na kitu kingine kwa sababu unakipenda. Yes.
Labda ulimpigia simu kumshauri kwa sababu naamini umekutana naye, labda umemshauri kitu gani?
Mimi sio mshauri wa mahusiano ya watu bro. Yeah.
Hakuna chochote ambacho umemwambia kuhusiana na hii hali ambayo inaendelea?
Sijaongea naye chochote kuhusu mahusiano yake, ni yeye na yes. Kwenye mambo ya kazi yangu hadi nilimpigia nikamwambia bosi, unajua leo ndio tarehe leo si ndo tarehe 1 ndio tunaondoka leo, ndio tunaondoka, tuposti bana, nyimbo ndio inatoka.
Siku ya wajinga.
Hivyo.
Ikabidi mwanze kupushi ngoma.
Yeah.
Bwana Asali ya Odemba bwana ndo niko naye hapa. Mimi nilisema leo nikutana naye lazima kidogo nijaribu kumuuliza kuhusiana na hili. Kuna siri gani kati yako na Miriam Odemba?
Miriam, she's my sister. Na so sasa hivi siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu tuongelee project, kitu ambacho kipo kinaonekana. Nadhani hizo ni rumors tu za nyinyi watu waandishi wa habari, mimi niache. People wasitaki kabisa.
Lakini dada.
Yeah, of course ni sister.
Yeah. Amesema anakupenda na wewe pia unampenda sana. Yaani kwako kaongezea sana.
Yeah, of course ni sister, yeah.
Au vipi? Bwana, huo una tabia kukagua simu ya mpenzi wako?
Sina mpenzi sasa nitakaguaje?
Kabisa.
Yeah.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako Ibraah?
6.
6. Na unafikiria kuongeza tattoo nyingine sasa zaidi ya hizo?
Kama itatokea kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikachora tattoo nitachora. Yeah.
Kwa nini Ibraah hatujamuona kwenye nomination ya tuzo za muziki za mwaka huu?
Nadhani mimi niseme naishukuru serikali na ushukuru uongozi mzima kwa sababu wametuangalia kwa upande mwingine, na mimi nimeonekana kwenye miraba na vitu vingine, labda kule ndo nilideserve zaidi, kwa sababu hata ukiangalia mimi ngoma zangu zilipotoka zimechezwa sana sehemu nyingi na nyimbo zangu wanazipenda. Ni nyimbo ambazo hata wewe mwenyewe ukisikia unajua kweli kijana kakaa chini kaandika kitu. So siimbi ili mradi kuimba. Sitoi ngoma ili mradi natoa. Natoa kitu ninachoamini kabisa hiki mashabiki zangu wakisikia watafurahi, wataenjoy. Yes, of course. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na kama sijawepo kwenye tuzo hizi labda huku sija deserve, lakini nilipo deserve ndo nilipo. Wanasemaga kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Yes, mimi nimefikia napofikania.
Yeah.
Lakini wasanii walikuwa inabidi waombe kuwa nominated kwenye zile tuzo. Wewe kwako kupeleka maombi?
Mimi nadhani kama hivyo vitu vilikuwepo basi ni management ndio labda ilifanya hivyo vitu, lakini mimi huko sikuwepo kabisa kwa sababu sikuwahi kujua kama ile tunzo iliyotoka kutakuja na tunzo nyingine zitakuja nyingine. Zilipotoka Milaba sikujua kama zitakuja nyingine, lakini pia kama ilikuwepo basi management ndio ilikuwa inajua, mimi sikuwepo huko kabisa. Yeah, lakini nakumbuka kuna siku manager alinipigia simu akaniuliza hivi nyimbo gani na nyimbo gani unaona mwaka huu za kwako zimefanya vizuri zinaiti. Nikamwambia okay, One Night Stand na nini Jipinde, Unitachelewa, kuna manyimbo ambayo yaliendaga viral sana, ilikuwa ni popote unapopita lazima usikie na yes, na ukizungumzia hit song, mapenzi, yes, zipo nyingi nyimbo. Yeah.
Bana, nyimbo gani ambayo kwenye nyimbo zako zote ambazo umezifanya inagusa maisha yako halisi?
Nyimbo ambayo inagusa maisha yangu halisi, nadhani nyingine zipo kwenye album, nadhani zikitoka mtazielewa zaidi, na naweza nikasema ni sawa katika maisha yangu. Katika maisha yangu yote sijawahi kuimba nyimbo kama ni sawa. Yes, ni sawa ni nyimbo ambayo ina relate kabisa na maisha yangu kwa sababu mimi ni kijana ambaye natafuta. Na kipindi kile niliandika kati niko hivyo nilivyoandika ndo niliandikia maisha yangu ambayo niko nayo kwa usawa huu. Yes.
Kumbushe verse ya kwanza bana.
Inasema asante Mungu Baba uliye mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha, hali sio haba sio njema, wakuniponya nipate hata chembe ya furaha, maana wazazi wananitegemea na nakaribia mi kuitwa baba, na mi ndo nguzo waloegemea, sina kitu nimechalala nimevaba, uniepushe mabaya ya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru Muumba, katu usikate tamaa, niende kusaka tonge minipate manishinde njaa, moyoni upige konde eti ni sawa, ah, ah, ni sawa hivyo.
Bana, ni sawa. Ibraah, ushawahi kufanya ngoma ambayo ulisababishwa na mahusiano ya kimapenzi mpaka ukaingia studio kurekodi ngoma?
Yeah.
Nyimbo gani?
Zipo kwenye album.
Hazijatoka.
Yes.
Bana, mimi nadhani ulisikia pia swala la shirikisho la muziki kumteua Steve Nyerere kuwa msemaji, na mimi nikadhani labda ningesikia Ibraah anatoa lolote lile kuhusiana na kile ambacho kiliendelea. Kwako wewe, ulipokeaje ile habari baada ya kuipata kwamba Steve Nyerere ameteuliwa kuwa msemaji? Kuna wasanii wakawa wanampinga, kuna wasanii wakawa wanamkubali. Kwako ilikuwaje? Picha hii ulipokeaje?
Mi nilikuwa naona chochote ni sawa kwa sababu msemaji mkishamchukua nyie msemaji, na maana si anakuta katiba ya kila kitu. Si kila kitu mnakuaga nacho. Sasa sijaona kulikuwa na ubaya gani, lakini walioona kuko tofauti wamezungumza, walichokihitaji kimepatikana. Of course sisi wote ni pamoja, sisi wote ni kitu kimoja. Yeah, so easy.